Okay, bwana, ni Jumatatu fulani tulivu kwelikweli, Jumatatu ya tarehe 7 mwezi huu wa pili mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, kuna habari ya moto kwelikweli, na hii ni habari ambayo itaenda kuhusisha mashabiki wa timu nzima ya Konde Gang na mashabiki wa timu nzima ya GOODLUCK GOZBET, mwimbaji wa injili katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, hii ni habari ya moto kwelikweli. Baba sikisha mtoka kwa mjomba, mwambie Eli Chapo yuko on air kuleta habari ya moto kwelikweli kuhusu mashabiki wa timu hizi mbili, mashabiki wa GOODLUCK GOZBET na mashabiki wa timu nzima ya Konde Gang ikiongozwa na mkurugenzi wao ambaye ni Konde Boy Harmonize. Bwana, mambo ni moto kwelikweli katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Tukianza nikukumbusha kidogo kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitrend kweli kweli katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022 katika mwezi huu wa pili, basi ni janga hili hapa la mtu mzima GOODLUCK GOZBET na mtu mzima Konde Boy Harmonize. Tunafahamu kwamba juzi kati hapo mtu mzima GOODLUCK GOZBET alipata nafasi ya kuhojiwa na waandishi wa habari na akaulizwa kuhusu masuala ya mtu mzima Konde Boy kuingia katika nyimbo ama kuingia katika nyimbo hizi za Injili na waimbaji hawa wa Injili kuwashirikisha katika nyimbo za Bongo Flava katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Bwana GOODLUCK GOZBET aliongea mambo mengi kweli, lakini aligusia mambo machache machache ambayo yalileta utofauti kati yake yeye na mtu mzima Konde Boy Harmonize. Moja kati ya vitu ambavyo alivigusia mtu mzima GOODLUCK GOZBET ni kwamba mtu wa Bongo Flava si muhimu sana ama haipendezi sana kuingia katika mziki huu wa Injili ama mziki huu wa kumsifu Mungu, ukizingatia kwamba matendo na nyimbo ambazo anaziimba mtu mzima Harmonize haviendani kabisa na kuimba nyimbo za Injili ama nyimbo za kumsifu Mwenyezi Mungu. Sasa jambo lilianzia hapo na mambo kama mengi kweli kweli katika mitandao ya kijamii, na pia tuna wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy aliweza kumjibu kuhusu swala hilo, na pia vile vile tulina wazi kabisa kwamba juzi kati hapo alianza kuandika ujumbe mzito kweli kweli mtu mzima Konde Boy, na pia vile vile hata mtu mzima GOODLUCK GOZBET alijibu ujumbe huu ambao aliandika mtu mzima Konde Boy. Labda nikusomee kidogo ili tupate kuelewa kidogo nini ambacho nakizungumzia na nini ambacho GOODLUCK GOZBET alikijibu baada ya mtu mzima Konde Boy kuandika mjumbe mrefu kweli kweli ukiendelea kumwataki mtu mzima GOODLUCK GOZBET katika mitaa hiyo ya Instagram. Mtu mzima Konde Boy anataka kuandika hivi: I'm Muslim and I'm so proud, mashallah, na nitaendelea kuwapenda ndugu zangu wa Kristo 100%. Endapo kuna chochote naweza fanya kwa ajili ya ndugu zangu nitafanya kwa 100% bila kujali utofauti wa dini zetu au madhehebu yetu. Sitoimba muziki wa Injili maana sina uhakika kama naujua kiundani, ila ninayo haki ya kumwimbia Mungu wetu sote na kumshukuru kwa neema zake 100%. Jenny Miso featuring Teacher Konde Boy, akashtag pale Omoyo Remix, stay connected with Tembo. Unaona, ukiangalia ujumbe huu utagundua kwamba mtu mzima Konde Boy ameenda moja kwa moja kumwataki mtu mzima GOODLUCK GOZBET baada ya kusema kwamba si muhimu kwa mtu mzima Konde Boy kuingia katika nyimbo hizi za Injili katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022, ukizingatia kwamba matendo anayofanya mtu mzima Konde Boy sio muhimu na sio matendo sahihi kwa mtu kama huyo Konde Boy ama Harmonize kuingia katika nyimbo zile za Injili katika uimbaji wake huo wa Bongo Flava. Sasa GOODLUCK GOZBET naye alijibu kuonesha wazi kabisa kwamba amechukizwa kwa kitendo ambacho amekifanya mtu mzima Konde Boy kwa kuandika ujumbe huo mrefu kweli kweli katika upande mzima wa Instagram, ukaenda kumwataki mtu mzima GOODLUCK GOZBET, na pia GOODLUCK GOZBET amejibu na yeye moja kwa moja ujumbe huu moja kwa moja kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy, mkurugenzi wa lebo ile ya Konde Gang. Bwana, nikusomea ujumbe ambao ameweza kuandika hapa GOODLUCK GOZBET, ameandika hivi: Yuda alimuuza Yesu kwa tamaa zake, kisha Wayahudi wakaja wakamuua. Baadaye bado ulikuwa ni mpango wa Mungu kutukomboa sisi wenye dhambi. Akashtag pale Jesus I love you plans ujuagi kukosea, akashtag pale asante sana. Ukiangalia ujumbe huu ambao ameweza kuandika mtu mzima GOODLUCK GOZBET, anasema kwamba Yuda alimuuza Yesu kwa tamaa zake. Sasa ukiangalia kipengele cha kwanza kabisa unagundua kwamba anamwambia Harmonize kwamba wewe Yuda, usimuuze Yesu kwa tamaa zako. Yani Yuda ndiye Harmonize ama ndiye Konde Boy. Sasa ukiangalia ujumbe huu utagundua kwamba Anamwambia kwamba Konde Boy aache kuwa na tamaa, kwa sababu ukiwa na tamaa ya kufanya mambo yote mawili, yani upige Bongo Flava na upige nyimbo hizi za Injili, utakuwa ni tamaa ambazo sio nzuri katika muziki huu wa Bongo Flava na sio nzuri katika nchi hii ya Tanzania. Hivyo basi GOODLUCK GOZBET anamwambia kwamba Harmonize ni kama Yuda tu, yani haeleweki eleweki, yani yeye anatanguliza tamaa mbele na kuacha mambo mengine nyuma katika muziki huu wa Tanzania. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba watu hawa wawili wameingia katika bifu kubwa kwelikweli. Yani namzungumzia hapa mtu mzima Konde Boy na mtu mzima GOODLUCK GOZBET, ukizingatia kwamba jioni ya leo mtu mzima Konde Boy ameshatangaza na kusema kwamba anaenda kuachia nyimbo mpya kabisa ya Jenny Miso featuring Teacher ama Konde Boy, na nyimbo hii inafanyika kwa jina la Omoyo Remix. Bwana, Omoyo Remix ni nyimbo ya dini. Tukumbuke kwamba hii ni nyimbo ya dini ambayo imeshirikisha watu wa dini na pia vile vile kushirikisha mziki huu wa Bongo Flava. Ndio maana itakuwa ina maadhi mawili, itakuwa na maadhi ya mziki wa Bongo Flava na inakuwa na maadhi ya nyimbo ya dini. Bwana, mambo ni moto kweli katika upande mzima wa Konde Boy, na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy anapiga miguu yote miwili, anapiga upande wa Bongo Flava na anapiga upande wa nyimbo hizi za Injili ama nyimbo hizi za kumsifu Mungu katika nchi hii ya Tanzania. Ukizingatia kwamba Jenny Miso ni mwimbaji wa Injili na pia vile vile ni mchungaji, lakini pia vile vile ni mtu ambaye amekuwa akitoa maelekezo juu ya dini ya Kikristo na pia vile vile juu ya wokovu wa kumjua Mungu zaidi katika makanisa haya ya kiroho zaidi. Bwana, mambo ni moto kweli, na hii ni ishara wazi kabisa kwamba muziki huu wa Injili tunapata ladha tofauti tofauti katika upande mzima wa Konde Boy na Harmonize kwa ujumla. Bwana, leo jioni tukumbuke kwamba ndipo siku rasmi kabisa ambayo mtu mzima Konde Boy Harmonize ataachia nyimbo yake mpya kabisa, yani atakuwa akiachia video mpya kabisa ya Jenny Miso featuring yeye ama featuring Konde Boy Mjeshi, na hiyo nyimbo inafikia la Omoyo Remix. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, tusubiri tuone masaa machache mbele hiyo nyimbo ikitoka itakuwaje na itakuwa ina ukali gani katika muziki huu wa Bongo Flava, ama tutaweka katika maadhi gani, tuweke katika Bongo Flava ama tuweke katika upande mzima wa nyimbo hizi za Injili katika upande mzima wa Tanzania. Bwana, mambo ni moto kwelikweli. Msukaka Mstop Juma mwambie baadaye awe makini kabisa kutembelea channel page pendwa ya mtu mzima Konde Boy, acheki kuona nyimbo ambayo inakuja kati ya Jenny Miso na mtu mzima Konde Boy Harmonize katika mitaa ile ya YouTube. Bwana, nikukumbushe kidogo kwamba tunafahamu kwamba nyimbo hii ya Mwaka Wangu ni nyimbo ambayo ya Bongo Flava, ila ndani yake kuna vitu ambavyo vina mistari ya nyimbo za kidini ama nyimbo hizi za Injili. Hivyo basi ndio maana Harmonize amepata kuonogewa na amepata la kuona ina haja kumuita mwimbaji wa Injili kumuingiza katika nyimbo hizi za Bongo Flava na kufanya maendeleo katika muziki huu wa Tanzania. Bwana, mambo ni moto kwelikweli. Jenny Miso yuko tayari kabisa kutuletea zawadi hii pendwa kwelikweli ya Omoyo Remix. Hivyo basi tukae tayari kusubiri nyimbo hii, na pia vile nikukumbushe tu hakikisha una subscribe kwa update zaidi, na pia nikukumbushe tu hakikisha unatoa comment yako kuhusu swala lolote ambalo tumeongea siku ya leo, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina ndio Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.